Alisema nitasimama namba 1. Hajaenda.
Je, ngoma imebuma haijabuma?
Diamond hajawahi kubuma hata siku moja.
Nasema mashabiki wamemchoka Mondi.
Mashabiki wamewachoka wasanii wenu nyinyi waongo waongo. Inabidi watumie kiki za watoto airport.
Eh?
Ila naweza kusema kitu kimoja tu. Shout out to PTV. Au sio bana? This is Rayvanny V Vanny Boy. Tuko Next Level Music. Yuko Pimbi mtu mbaya. Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there. Stay there. V Vanny Boy.
Jambo kubwa ni Diamond Platnumz Simba ambaye ni bosi wako alisema kwamba mwezi wa saba ni wa kwake. Wengi wakamuona Diamond Platnumz kama ameishiwa mipango, wakaona Diamond Platnumz anatafuta kiki. Kwa mtazamo wako, Diamond Platnumz yuko sahihi kuzungumza kwamba mwezi wa saba ni wa kwake kwenye muziki wa Bongo Flava na atashika namba 1 tangu mwezi huu wa saba mpaka mwezi wa kwanza? H Baba, hebu uliweke sawa hili.
Diamond ndio bendera kuu ya vijana wengi na role model mkuu kwa vijana wengi, wanajifunza vitu kupitia Diamond. Ndio maana tukia Diamond kazungumza Januari kwa Julai, umeona kila mtu anazungumzia Julai, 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 Julai. Yaani kila mtu imekuwa ni Julai, Julai, na wengine wanahangaika sana sasa hivi, wanazunguka sana. Lakini Diamond ni mtu ambaye kajipanga, kaandaa ngoma zake tayari, mavideo makali. Ni wewe tu unatakaje? Kwa sababu yeye anaenda kutoa burudani kwa mashabiki zake. Na walio miss sio yeye, wamemiss mashabiki zake. Kwa hiyo kushindana Diamond inataka moyo ndugu yangu. Na ujipange haswa. Ya kwa sababu Diamond hashindani na mtu, ila watu ndio wanashindana na Diamond. Hakuna kitu kibaya kama Diamond ashindani na mtu. Ila baadhi ya wasanii ndio wanashindana na Diamond. Sasa wewe jiulize, wakati unawaza kushindana na Diamond, yeye hakuwazii, hata hakufikiri. Yeye anachofanya ni kutoa burudani kwa mashabiki zake.
Umeniambia kwamba Diamond hashindani. Je, kulikuwa kuna haja gani yeye kusema kwamba mwezi wa saba ni wa kwake? Huoni kwamba hiyo ni kauli ya kiushindani hiyo, kutafuta yani mpinzani wake?
Yeye alikuwa amekaa kimya. Kwa hiyo maneno yakaanza. Ni kama kawaida tu mnavyochokonoaga chokonoaga maneno yenu kwamba sasa hivi umekaa kimya, labda sijui kuna watu watakuja watafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Hapana. Yaani hilo swala tuliwekeni kwenye usawa. Mtu akishakuwa mkubwa ni mkubwa tu. Tusiwe tunapenda kumshindanisha Diamond na vitu ambavyo haviwezekani. Narudia kuambia, Diamond ni barabara kubwa la kuelekea Mwanza, la kuelekea wapi wapi, Morogoro Road hiyo. Kwa na wasii tu mashabiki, msipende kuwapa vichwa wasanii wadogo kuhisi wana uwezo wa kubattle na Diamond.
Msanii mdogo ni yupi huyu labda?
Ni wengi tu wasanii wadogo. Sasa kuweka battle na msanii ambaye amekuzidi kila kitu, kwanza cha kwanza dhambi, unachuma dhambi. Haitakiwi, kwa sababu Diamond ni role model wako. Haina haja kusema mimi nataka kuweka battle na mtu. Yaani wewe kwanza unaiga vitu kutoka kwake. Sasa unamwaminisha nani kwamba wewe upo kwenye ushindani?
Kuna watu wanaiga mienendo ama mwenendo wa Diamond Platnumz.
Asilimia kubwa ya watu wengi. Mimi nishawahi kukuambia kitu kimoja. Mshindani wa Diamond ni mmoja tu.
Ni nani huyo?
Yaani mshindani wa Diamond anajulikana kabisa. Yaani mshindani wa Diamond ni Alikiba tu. Yaani unapozungumzia Diamond lazima uzungumzie Alikiba, kwishi. Wanaobakia wote hizo ni timu daraja la pili, daraja la tatu, daraja la nne, daraja la kwanza. Kwa unapozungumzia timu kubwa lazima uzungumzie Diamond Platnumz, Simba na WCB, na utazungumzia labda Kings Music na Alikiba. Hao wanaendana katika ushindani. Lakini yoyote anakuja kwenye ushindani hapa katikati, kuna level yake ya kushindana huku chini. Yaani kuna size yako huku chini. Yaani tuweke heshima na mipaka pia. Tuwape watu heshima zao. Level iliyobakia ya hawa wasanii wengine wanalingana wote, ni level moja tu. Na hao wote ni level sawa tu. Yaani si ya kumshindanisha Alikiba ama kumshindanisha Diamond. Ndio ninachomaanishaga mimi kiasi napenda kuambia. Unajua mimi msema kweli. Sitaki shabiki ahangaike sana afu na kujihangaisha. Napenda shabiki ajue level ya Diamond sio level ya kupiga piga kelele. Ni level ya kumpa heshima na tumheshimu.
Labda Diamond amewazidi wasanii wenzake ni nini kikubwa zaidi?
Kila kitu. Kila kitu. Unajua mtu anapozungumza mtu kakuzidi kila kitu, amekuzidi kila kitu. Tuweke tu heshima kwa Msanii ambaye kakuzidi kila kitu. Alafu pili, tuje kwenye swala la ushindani wa muziki. Yeye kakwambia, jamani, Julai ni birthday ya mama yangu, sio birthday ya mama zenu, birthday ya mama yangu mimi, Mama Dangote. Kwa nitatoa zawadi na kuanzia hapo itakuwa ni back to back, ngoma kwa ngoma mpaka January. Na kwenye namba moja huko mtaniona mimi nipo, na hata hapa tu kitazama sasa hivi alichokizungumza ndicho hicho hicho. Diamond yuko namba moja sasa hivi.
Hii ngoma yake ya My Baby.
Trending namba moja ni Diamond Platnumz Simba na ngoma ya My Baby. Sasa alichozungumza je, ni sawa si sawa? Nikuulize wewe. Alisema nitasimama namba moja. Hajaenda.
Jamani, ngoma ina ngapi huko? Je, namba moja
Ndio nakuuliza, ipo namba ngapi?
Hii ngoma mpya hii.
Ipo namba ngapi?
Jamani, comment hapo chini.
Huwezi kucomment kwa sababu yani tayari ushazidiwa, alichokizungumza katekeleza. Unashindana naye nini sasa? Unajua kushindana Diamond ataka kazi. Ngoja nikuonyeshe kitu. Hata speaker yenyewe kaniletea Diamond Platnumz Simba.
Speaker hii.
Dangote. Sikia chuma hicho. Unamjua Diamond wewe? Unamjua Diamond wewe?
Chibaba huyo.
Diamond mtu. Diamond mtu. Yaani mtu kabisa. Yaani mtu.
Ni kweli kwamba Diamond ukubwa wake na ubunifu vyote vimeisha?
Haijai kutokea, na si leo wala kesho. Hata muungane wote. Diamond kushuka kwa ubunifu wala kitu chochote hilo msahau. Kwa sababu hakuna aliyemweka pale, amejiweka yeye kwa ubunifu wake yeye mwenyewe. Na maamuzi anayofanya huwa anafanya yeye mwenyewe. Pia anasikiliza washauri na watu. Ndio maana Diamond hata watu waliomzunguka yuko nao mpaka leo, anawaheshimu wote na wote wana maisha mazuri. Mkamshauri Nyadundo, video zake zile, hivyo nikuulize, nitajie video yake kali ipi? Tofauti na video za harusi, nitajie video gani?
Uno litamkondesha Zari.
Sasa tunazungumzia zilipendwa, tunazungumza sasa hivi, na ndio maana hata wewe umezungumzia kuhusu ngoma za Diamond sasa hivi. Nimekueleza story ya My Baby inazungumza mazingira yale, inahitaji vile. Shu, kumbuka inakuja na Shu inasumbua sasa hivi club zote. Mimi nilikuwa Nairobi juzi. Shu ndio habari ya mjini. My Baby mimi niko njiani ndio inatoka. Nimefika Dar, My Baby kila kona. Sasa Diamond mtamwambia nini? Yeye aliwaambia hivi, naenda kutrend namba moja. Je, yeah, hajaenda namba moja? Hajaenda namba moja. Si aliwaambia naenda kusimama namba moja, hajaenda? Ingia hapo YouTube. Kama yuko namba moja, niambie mimi hapa sasa hivi hapa nikupe milioni 1. Kama yuko namba moja Diamond hapa, niambie mimi nikupe milioni 1. Si salio liko hapa linasoma, Diamond kashanitumia hela. Chungulia hapo. Ingia YouTube hapo chungulia kama yuko namba moja niambie.
Yaani kama ngoma haijakaa namba moja pale.
Bana chungulia kwanza, mimi sitaki maneno. Kama yuko namba moja Diamond Platnumz Simba, afu sio huko tu. Wewe vipi bwana eh?
Kwa hiyo kama hayuko namba moja utafanyaje?
Nakupa milioni 1. Nakupa milioni 1.
Mtazamaji, ngoja niingie kwenye YouTube hapa niangalie ngoma hiyo mpya ya My Baby kutoka mikononi mwa mwanamuziki Diamond Platnumz. Niangalie kabisa pale, je, madini yapo yaliyomo yapo ama tu ndo mwamba ndo kabuma ama ni imekaaje hiyo?
Ndio unatakiwa uonyeshe
Ngoja hapa ni cheki hapa. Ngoma ina views inakaribia 800,000. Naona hapa ngoma iko namba 1 on trending. Ngoma iko namba 1 bwana.
Hilo nilikuwa nataka hilo.
Sasa wapi buko? Ngoma iko namba 1.
Hilo nilikuwa nalitaka mimi. Hilo nilikuwa nalitaka mimi. Hilo ndilo nilikuwa nalitaka mimi. Yupo namba? Soma na hii.
Kazi imeanza. Shoe ya Diamond Platnumz imeshika namba 1 Apple Music.
Una swali gani sasa? Huyo ndo Simba Dangote Platinum Diamond.
Lakini Diamond mapokezi ya muziki wake yamekuwa ni ya tofauti kidogo. Zamani Diamond Platnumz alikuwa anapokelewa vyema kweli kweli, yani ngoma Diamond alikuwa akiachia kama leo mzee baba kesho milioni 2. Lakini sasa hivi kuikamata milioni 1, yani Diamond kukamata views milioni 1 imekuwa mtihani sana. Nini shida?
Ngoja nikwambie kitu. Diamond sio Nyadundo. Nyadundo sasa hivi yeye anadili sana na maroboti.
Diamond kaishama, afanye hivyo vitu.
Diamond anasema kwamba yeye ni msanii mkubwa. Je, kwa nini ngoma masaa 24, masaa 24 amefika ngoma haijagusa views milioni 1? Je, ndio ukubwa huo?
Ndugu, atumii roboti. Ya atumii roboti.
Si mkubwa, si mkubwa.
Hujanielewa, atumii roboti Diamond. Diamond mashabiki zake ndio wameenda kumfuata na kutazama na kusikiliza. Na mpaka sasa hivi hiyo ngoma, wewe tatizo unaenda kuangalia YouTube tu. Uende kwa Spotify wapi huko sijui wapi wapi. Yaani wewe kule uendi. Sasa kule watu wanapiga namba kubwa. Sasa ndio maana nimekutolea mfano nikakwambia hivi hatumii maroboti. Ndugu yenu Nyadundo ndiye anadili na roboti sasa hivi. Yaani yeye huu mwaka si wa pili sasa adili na maroboti roboti roboti roboti. Hapana, mziki huko hivyo. Diamond yeye ameachia vijana, fanyeni mziki. Na mimi nafanya mziki.
Mapokezi ni madogo.
Mapokezi ni makubwa.
Masaa 24 views 700,000.
Sio masaa 24. Angalia ngoma yake amefanya promo gani? Yeye katoa tu ngoma. Aliwaambia si mnataka ngoma zitoke? Ndio kaweka maji. Mbona mna haraka? Kaweka maji. Mbona mnakuwa na haraka? Subiri unga uwekwe, aanze kukoroga, asonge ugali. Mle. Una shida gani?
Ndio my baby.
Sio my baby tu, kuna shu. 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 Alafu kuna my baby sasa. Na shu amaanishi shushu mileta. Shu ni shu. Kwa sababu kwanza kusema oh, ameimba shu mileta, shu ni shu. Alafu kuna my baby.
Kwenye hii ngoma ya Shu tulitegemea kumuona labda mwanamuziki mkubwa, yani collab ndani yake. Tumeona hii ngoma ina msanii ambaye kama jina si gumu gumu kidogo. Unadhani kwa nini wale wasanii ambao Diamond alitangaza kwamba wapo kwenye ngoma zake mpya, hatujaona msanii kutoka Marekani, hatujaona msanii kutoka Jamaica? Kwa nini Diamond anakwama kufanya kazi na wasanii kutoka Marekani kama alivyoahidi kwamba kuna Snoop Dogg, si kuna Wiz Khalifa, si kuna Busta Rhymes kwenye magoma yake hawaonekani?
Ya, kwa Diamond hilo jambo aishalimaliza. Hilo jambo la kawaida. Ndio maana nimekuambia hivi, yale ni maji tu. Tulieni dozi waingie. Tulieni dozi waingie. Yale ni maji tu. Hiyo ndio Diamond. Wewe unajua mimi nagoma na nani? Wewe unajua mimi nachia goma na nani?
Hilo goma ambalo unazungumza miaka yote alitoki.
Mimi nafanya EP ikamilike.
Ila naweza kusema kitu kimoja tu. Shout out to PTV au sio bana? This is Rayvanny V Vanny Boy. Tuko Next Level Music. Yuko Pimbi mtu mbaya. Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there. Stay there. V Vanny Boy.